La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 21, kipindi cha kawaida cha mwaka A, mwaka wa kanisa, ambapo leo kanisa linafanya kumbukumbu ya kufa shahidi Mtakatifu Yohane Mbatizaji. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza aya 17 hadi ya 19 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Marko sura ya 6 aya 17 hadi ya 29. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Marko. Herode mwenyewe alikuwa ametuma watu akamkamata Yohane, akamfunga gerezani kwa ajili ya Herodia mkewe Filipo ndugu yake, kwa kuwa amemwoa. Kwa sababu Yohane alimwambia Herode, si halali kwako kuwa na mke wa nduguyo. Naye yule Herodia akawa akimvizia, akitaka kumua asipate. Maana Herode alimwogopa Yohane, akimjua kuwa ni mtu wa haki, mtakatifu, akamlinda. Na alipokwisha kumsikiliza alifadhaika sana, naye alikuwa akimsikiliza kwa furaha. Hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode siku ya kuzaliwa kwake, alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedali na watu wenye cheo wa Galilaya, ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode na wale walioketi pamoja naye karamuni. Mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Akamwapia, lolote utakalo niomba nitakupa, hata nusu ya ufalme wangu. Basi akatoka akamuuliza mamaye, niombe nini? Naye akasema, kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mara akaingia kwa haraka mbele ya mfalme, akaomba akisema, nataka unipe sasa hivi katika kombe kichwa cha Yohane Mbatizaji. Mfalme akafanya huzuni sana, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya hao walioketi karamuni hakutaka kumkatalia. Mara mfalme akatuma askari, akaamuru kuleta kichwa chake. Basi akaenda akamkata kichwa mle gerezani, akakileta kichwa chake katika kombe, akampa yule kijana, naye yule kijana akampa mamaye. Wanafunzi wake waliposikia habari, walikwenda wakauchukua mwili wake wakauzika kaburini. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa mtoto wa Mungu, tunapofanya kumbukumbu ya kifo dini cha Mtakatifu Yohane Mbatizaji, tunaomba kuwa na maisha ya haki na huruma. Haki ni kumtendea au kumfanyia mtu kile anachostahili. Kinyume chake inakuwa ni uonevu, kunyanyasa, unyonyaji na vile vile upendeleo. Na huruma ni kuguswa na hitaji au hali ya mwingine na kuwa na msukumo wa kumsaidia au kuona umuhimu wa kumsaidia. Mtu mwenye huruma ni yule anayeguswa na hitaji la mwingine na kutamani kumwondoa katika hitaji hilo na kumsaidia. Mpendwa msikilizaji, anayekosa moyo huu wa kuhurumia tunamwita katili. Badala ya kutamani kusaidia, yeye anatamani kuumiza na kuangamiza kabisa. Kutoka kwenye Injili yetu ya leo, tunakutana na makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni kundi la watu waaminifu. Hili ni kundi linalowakilishwa na Yohane Mbatizaji. Kwa kuwa mwaminifu, Yohane hakuogopa kusema na kusimamia ukweli. Kinachomsaidia Yohane kubaki mwaminifu hata katikati ya vitisho ni kwa sababu alimjua yule anayemtumikia. Alijua yeye ni mjumbe wa Mungu. Kama mjumbe, alipaswa kufanya yale aliyotumwa kuyatekeleza na siyo kufanya mapenzi yake mwenyewe. Kwa sababu hiyo, jukumu lake lilikuwa ni kuonesha na kuwafungua macho watu waone madhara ya dhambi na kuishi katika muunganiko na Mungu. Huo ndio uaminifu ambao mimi na wewe mpendwa msikilizaji tunaalikwa leo kuishi. Tusiwe chanzo cha wengine kutenda dhambi kwa matendo tunayotenda mbele zao au maneno tunayoyaongea. Yohane alikemea uovu wa Herode kumoa mke wa ndugu yake.
Nasi tunaalikwa kuwasaidia wengine watambue madhara ya dhambi. Wengine kwa kauli zetu tu tunawakatisha watu wengine tamaa. Mpendwa mtoto wa Mungu, kundi lingine la pili ni lile ambalo muda wote linatamani kuangamiza, kuteketeza na kulipiza kisasi. Mpendwa, hali hii inaoneshwa na mke wake Herode ambaye anakaa na Herode kimakosa kwa sababu hapo mwanzo alikuwa ameolewa na ndugu yake Herode. Moyo wa kupenda kulipiza kisasi ni matokeo ya kubeba hasira na maumivu ambayo mtu ametendewa au amesababishiwa. Kumbe pale tunapokosewa au kuambiwa maneno ambayo hayaendani na yale tunayotarajia au kuyatamani, tunapoyabeba na kutembea nayo kwa muda wa kutosha, tunatengeneza matamanio ya kulipiza. Anachokifanya mke wake Herode kwa kutaka Yohane akatwe kichwa ni kwa sababu aliyabeba maneno ambayo aliambiwa na Yohane. Nasi katika maisha yetu ya kila siku tunatamani kulipiza kisasi kwa sababu tunakosa ile nguvu ya kuachilia na kusamehe. Dawa ya moyo wa kisasi ni msamaha. Pendwa mtoto wa Mungu, kundi la tatu ni lile linalofanya maamuzi kwa kukurupuka na kutawaliwa na hisia zaidi. Katika kundi hili tunamwona Herode anayefanya maamuzi yaliyopelekea mtu kukatwa kichwa. Tutafakari nasi maamuzi ambayo tunayafanya juu yetu sisi wenyewe, wale ambao wako chini yetu, na pia katika familia na jumuiya zetu. Je, ni kweli yanaongozwa na busara ya kimungu au ni matokeo ya hisia na kukurupuka tu? Hatuachi vidonda na majeraha kwa wengine. Ili kufanya maamuzi sahihi ni lazima yawe ya haki na huruma. Kwa bahati mbaya, Herode anakosa jicho la kuangalia haki na vile vile kuwa na huruma. Basi leo hii tumwombe Mtakatifu Yohane Mbatizaji atuombee moyo wa uaminifu kwa Mungu kwa kuepuka moyo wa kulipiza kisasi na pia kufanya maamuzi ya kukurupuka. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Abiasi Mkwetu Tadeo wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye